Tuonane milele, tuonane bandarini.
Hakuna mtu ambaye hautakufa. Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili. Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu, na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga, lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho. Wote tutakutana huko.
Tuonane bandarini kule. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo vimetugawanya. Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndio tunaita Mungu kampiga, hasa yule anaye tenda wema ndiye tunamwita dikteta, anaye sababisha watu watende wema ndiye tunamwita Freemasoni. Maandiko yanasema Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi, lakini sisi tunafurahia kifo cha watu wema. Tumekuwa furu wa nyama. Dini, siasa na elimu zimeingiza unyama kwenye macho yetu na fahamu zetu.
Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Kufariki wanayepinga ushoga wazi wazi na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamizwa, ama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi. Wanadini na wanasiasa, kwa kuwa ni watu waliojaa wivu, hufurahi na kusema Mungu amempiga. Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na kukubaliana na kufurahia kila linalotupata. Eti ndio kushukuru kwa kila jambo. Leo kufa kwa Mwafrika ni ushindi kwa Waafrika wenyewe. Tumekuwa furu machizi. Eti wanaobaki Ndio wema. Nasema tuonane kwa hakimu wa mwisho.
Tuonane milele.
Mimi naamini si kana kwamba sisi tuliobaki hai ndio wema sana, si kana kwamba sisi tuliobaki hai ndio tunapendwa na watu wote, si kana kwamba tusiotukanwa sana mitandaoni ama tunaotukanwa sana ndo wabaya sana, ama tunaosifiwa na watu wetu ni kana kwamba tunapendwa na watu wengi zaidi. Vema ufahamu, wote sisi tutakufa na tutakwenda kwa hakimu wa mwisho, hakimu wa kweli.